Dakika kadhaa zilizopita umemalizika mchezo wa CAF Champions League kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya MC Alger kutokea pale Algeria, na niko na mashabiki hapa ambapo wao watakwenda kuzungumzia mchezo huu wameuonaje na kile ambacho kimetokea. Na hivi ambapo tunazungumza, Dar es Salaam Young Africans safari yao ya kwenda robo fainali imeishia hapa mara baada ya kukubali suluhu, ambapo wao walikuwa wanatakiwa wapate ushindi wa aina yoyote ili wajihakikishie hatua ya kwenda robo fainali. Sasa nazungumza na mashabiki hapa ili wajue na wewe tuone mtazamo wao kuhusiana na mchezo wa leo. Sasa tutaanza na mlengwa wa mechi ya leo, then nitakuja na shabiki mwingine atatuambia yeye ambavyo aliuona mchezo. E bana brother, vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Naitwa Membele David Nyausi.
Bwana David, safari ya Yanga imeishia leo. Wewe kama shabiki wa Yanga umechukuliaje matokeo?
Kiukweli tumeumia, tumetumia nafasi, tulijipanga vizuri, tutumie nafasi. Da, nashinda hata kuongea da, tutumie nafasi advantage ya uwanja wa nyumbani, lakini bahati nzuri wenzetu wametumia formula ya kuzuia, wamefanikiwa, wenzetu wametangulia. Tutajipanga wakati mwingine. Sio jambo.
Unafikiri ugumu ulikuwa wapi kwa Yanga kushindwa kutengeneza nafasi ambazo zingeweza kuwafanya wakapata goli?
Ugumu umetokea pale katika, hatuwezi kulaumu sana, lakini kocha amemwanzisha Musonda badala ya Pacome, ambaye Pacome ametengeneza kipindi cha pili, tumeona mabadiliko. Pacome amebadilisha mpira tofauti na alivyokuwa Kennedy Musonda.
Wewe unadhani hiyo ndio ilikuwa shida kwa sababu Yanga hawakuonekana kama wana hatari wanapolikaribia goli la MC Alger?
Shida madhaifu yapo, wenzetu wamepaki basi, namna ya kufungua pattern za mpinzani wakiwa wamepaki basi ni ngumu kwa Yanga. Yanga anataka yani mwe mnacheza hapa na hapa na hapa na kushambulia, naona shambulia, lakini leo mwenzetu MC Alger amekuja vizuri, amepaki basi vizuri, yani amejaribu kutumia yale madhaifu ambayo huwa yanakuwa yanatokea, ametumia advantage nzuri.
Space.
Kwa hivyo mchezo umetushinda.
Unawaambia nini wana Yanga wenzio?
Cha kuambia hatuna jambo zaidi ya kwamba tutegemee msimu ujao tutajipanga tena. Naamini rais wetu Engineer Hersi yuko vizuri. Yaani kwa hapa tulipoishia, yaani huu ni mwanzo. Tulikotoka safari nadhani mnaielewa. Toka shirikisho mpaka kwa bingwa. Kwa hatuwezi kufa moyo. Daima mbele nyuma mwiko.
Bwana, sawa. Niko na shabiki wa mnyama hapa ambapo naye pia atakwenda kuzungumza na sisi kuhusiana na hichi ambacho kimetokea siku ya leo. Eh bwana, vipi?
Safi sana
Sawa. Wewe matokeo ya leo yamekufurahisha ama umeyapokea?
sana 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 sana, amenifurahisha sana kwa sababu yani, kwanza nilimwambia rafiki yangu mtani wangu huyo aliyepita, nikamwambia Yanga hajawahi kufungua pattern za timu pinzani ambapo wanapaki basi. Hajanielewa, akasema kwamba tunashinda. Nikamwambia hapana, au hamshindi hiyo game. Kama huwezi tunaweza tuweka hela. Akakataa. Nikamwambia basi poa, twende bandani. Kwenda bandani ndio yaliyotokea kama haya. Kama dakika kipindi cha kwanza kile wakina sijui Musonda sijui anaita Mswanda sijui nani wanakimbia kimbia tu baada yani wanakimbia kimbia tu haeleweki. Umeelewa? Wanasema sijui Pacome kaanzishwa nje, Pacome kaanzishwa nje. Kaingia Pacome kafanya nini? Kafanya nini? Anajingatangata tu. Wale wazee watakuja kufa. Umeelewa? Mimi kama shabiki wa Simba nimeumia sana Yanga kutoka, kwa sababu ilitakiwa iende ili tubadilishe timu ziende juu. Umeelewa? Japokuwa ndio hivyo bado, yani kalo kangu yani kananiuma, lakini ndio hivyo. Nitafanyaje?
Eh bwana, kesho Simba atakuwa na kibarua dhidi ya Constantine pale Benjamin Mkapa. Unahisi kutokuwa na mashabiki kutaathiri kiasi gani mchezo?
Hamna, haiasili chochote. Yaani sisi tuko bandani, watu huko walikuwa wanajua kwamba jamani timu yetu si imezuiwa mashabiki. Kwa hiyo tupambane tupate ushindi. Au sio bwana, ili tuongoze kundi. Sisi hatugombanii kama wenzetu. Walikuwa wanagombania ili waingie hatua nyingine. Lakini ndio hivyo imetokea hivyo, wamesuluhu. Sisi hapa tunaenda kuongoza kundi. Yaani nakuhakikishia mwandishi wa habari, sisi kesho tunaenda kuongoza kundi. Kundi. Utakataa sasa.
Chochote cha kuwaambia wanayanga kwa mechi ambacho hichi kilichotokea siku ya leo?
Ah, sikiza.
Kwa chochote cha kuwaambia Yanga kwa hichi ambacho kimetokea siku ya leo?
Niwaambie tu bado, yani wajipange, bado kuwalinganisha na Simba bado kujilinganisha na Simba. Simba wanaweza kucheza hizi mechi za kafu, wanaziweza vizuri tu.
Ila wanazaliwa kwa sababu tuna kikosi ndio kile wanasema kama si wabovu. Sasa ndio wabovu wapi?
Kuyapata hapa mara baada ya mchezo kumalizika kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya MC Alger kwenye CAF Champions League, ambayo mchezo wa leo Yanga walikuwa wanahitaji alama tatu. Bahati mbaya imekwenda kwa Yanga kuto kupata alama tatu, wamepata alama moja na kusababisha safari yao ya kuelekea robo fainali imeishia hapa. Mimi naitwa Rashidi Lihoha, nyuma ya kamera ni Obedi Charles Lupenza na hii hapa ni Travel TV.